Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, Esma Platnumz na mastaa wengine lakini wakubwa ni Baba Levo pamoja na Esma. Wamekuja bwana hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video pamoja na picha mbalimbali zikionyesha mule ndani kwake jinsi gani ambavyo pamependeza, pamejaa manguo kama yote, viatu kama vyote. Watu wanasema da, muziki miaka miwili tu tayari una nguo zimejaa room. Da, I say muziki unalipa kweli kweli. Muziki unalipa kweli kweli. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba yeye akisha kushika mkono ni ndani ya miezi 6 tu tayari unakuwa mtu mwingine kabisa. Ndani ya miezi 6 tu unakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiamini kwamba akishamshika mtu mkono lazima maisha yake yanabadilika. So ndo kitu ambacho pia kimeweza kuonekana kwa Zuchu, ameshikwa na Diamond Platnumz mkono, ndani ya muda mfupi tu tayari maisha yake yamebadilika. Sasa hivi Zuchu anaishi vizuri, anaendesha magari mazuri, anakula na vaa anachotaka na nini, sio anachokipata, ana kila ambacho anakitaka. Zuchu ameposti hizo picha na video. Esma Platnumz akaja akasema kwamba dada Zuu. Sasa watu wamemshambulia hapa Esma kumuita Zuchu dada. Wakati huo huo ni wifi. Kwamba bwana mke wa kakako na muhitaji dada. Mke wa kakako na muhitaji dada. Watu wamemshambulia kweli kweli Esma. Huyu akaja akasema sema wifi Zuu. Huyu akaja akasema acheni unafiki nyie. Kwa sababu kwamba Esma mwende wote kufanya surgery, mnakomaa na jimu. Huyu akaja akasema kwamba sema wifi bwana, kwa sababu kwamba dada Zuu au wifi Zuu. Huyu akaja akasema maskini Zuu anakanwa hadi na familia kisirisiri. Kwa sababu kwamba ni njaa tu ndo zinatusumbua. Huyu akaja akasema wewe si ndio uliandika waraka mrefu uliomba msamaha watu wote uliowakosea ili uanze mwaka vizuri, na ukamsifia Zuchu kwa kusema ni wifi bora tena mtulivu mwenye heshima na hofu ya Mwenyezi Mungu. Leo imekuwaje unamuita dada? Anasema kwamba wewe Yuda tunakufahamu. Yakaja akasema kwamba angemwita nani? Yakaja akasema angemwita wifi. Kwa sababu kwamba acheni unafiki huo na uso wako usiokuwa na haya kama korodani iso kwamba kama korodani isodisuka, sijui maana gani. Anasema kwanza mdogo wako akimaliza kumchoka. Jamani sijui ameandika manini jamani, mbona ameshindwa kumuelewa. Anasema Esma acha unafiki wako huo na uso wako usiokuwa na haya kama korodani isodisuka, sijui maana gani. Anasema wewe kwanza mdogo wako akimaliza kumchoka utakuja na kumsema Zuhura vibaya kama ulivyomsema Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch na Zari Boss Lady. Alafu nyinyi kina Nyange mara Mzee Abduli ambao baba zenu hamwajui ni watamki sana nyie. Yakaja akasema kwamba du aka jamani, leo amekuwa dada Zuu. Esma Platnumz acha hizo bwana. Baba Levo akaja akasema kwamba sina shemeji mwingine na simtaki. Baba Levo anamwambia Zuchu kwamba mimi sina shemeji mwingine na simtaki. Sina shemeji mwingine na simtaki. So manake Baba Levo yupo tayari kupambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anamuoa Zuchu. Huyu akaja hapa naona akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Zuchu tunakupenda, Queen Zuchu always love you. Kwa sababu kwamba we are waiting for hapa naona alikuwa anamaanisha kwamba anasubiria kwa Zuchu kufikisha miaka 28. Huyu mwingine pia akaja akasema samahani, hivyo namjua Simba Rama Simba Dangote, hilo jamaa linakela sana. Yakaja akasema anawakela sana mno. Yakaja akasema nice mdada, unajua sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba jike. Mwingine pia akaja akasema Zuchu mji umepoa, angusha goma. Kwa sababu kwamba Zuchu wetu mwenyewe wakuache, hawajui mashabiki zako tunavyoumwa kwa ajili yako. Mwingine pia akaja akasema our superstar natural Zuchu, we love you. Sasa kwamba hii nyumba sio yake kumbe, nimesikia mtu anasema ni ya kupanga. Akaja akasema mjinga sana wewe, nakuja WhatsApp soon.
Yakaja akasema mke halali ya Simba, kwa sababu kwamba mpe hizo nguo naye avae, piga yes jamani, kwamba mpe Simba hizo nguo naye avae zitampendeza sana. Mwingine pia akaja akasema huna titi wala kalio. Yakaja akasema kwamba wewe ulivyo navyo vinatosha kumwakilisha, lakini figa yake na aliyopewa na Allah vinampendeza, yuko portable. Yakaja akasema lakini ana pesa, hata kama hana titi wala kalio, lakini pesa ipo. Yakaja akasema matiti na makalio ukionayo wewe vinatosha. Huyu akaja akasema mtu wa hovyo sana wewe, kwa sababu kwamba kisa wewe naye mifupa vile vile. Yakaja akasema kwamba sawa, tuache sisi watu wenye mifupa tuna type yetu ya wanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba upate demo mwenye hizo chuchu si haya bwana. Unaona hapa wameanza kuongea vitu vya ndani kabisa. Akaja akasema da, yani muziki miaka mitatu tu, viatu na nguo vimejaa chumba kizima. Aisee, kesho naanza kuimba na mimi muziki, kumbe unalipa. Yakaja akasema sio kirahisi manzee. Huyu akaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba sijakuona kwenye party ya jana, dada kulikoni tena. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu hata hana kanyonyo. Huyu akaja akasema ndio maana jana hakuonekana kwenye party kule Mbezi Beach. Huyu akaja akasema kwamba yote ni makosa ya Mashalove. Alitangulia Zu anafika, udongo umepungua, lakini ndiyo salama yake, kanapendeza. So huyu hapa anasema kwamba eti yote ni makosa ya Mashalove kwa sababu yeye ndo alitangulia, so akapewa nyonyo kubwa. Kwa sababu kwamba mbona jana umemwacha Simba akalala na Nai. Yakaja akasema da, wewe uliwaona, una ushahidi, acha kusema uongo. Yakaja akasema kuna vitu mwanamke ukiwa navyo mtu lazima unachanganyikiwa. Yakaja akasema kama vipi hivyo? Yakaja akasema kwamba mbona tumbo lina mbona tumbo lina ukurutu jamani Zuhura. Yakaja akasema hebu tuoneshe la kwako basi. Yakaja akasema Zuchu jana sijakuona kwenye party, kwa sababu kwamba hata mimi sijamuona.